Kama mawili. Tukio la kwanza, walikuja jamaa fulani kutoka Buhungukila huko, walikuwa wanahitaji mvua. Baada ya kufika mle ambao walikuwa wanaita Mwikulu, yaani sasa hivi tunaita Ikulu, kwa sababu zamani kulikuwa na zile ambazo sasa hivi unamkuta rais sehemu anayokaa wanaita Ikulu. Wafalme na wenyewe walikuwa na sehemu zao za Ikulu. Bana, mvua inyeshi. Yule mzee akamwambia sasa cha kufanya, nendeni mkakusanye kila familia madebe matatu ya mtama, mniletee, mkishaniletea swala lenu litakwisha. Kweli wakarudi wakapiga filimbi kwenye kijiji chao, wakakusanya mtama wakapandisha kwenye punda, wakawa wameleta mpaka pale nyumbani. Kipindi hicho mimi bado niko pale. Baada ya kufika pale sehemu za Igokero, wakaleta mpaka mle kwenye ule ufalme. Baada ya kufikisha wakamkabidhi yule mzee. Akamwambia sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Mtakapotoka hapa, mgeni wenu mtakutana naye njiani.
Mgeni.
Mgeni wenu mtakutana naye njiani, kwa sababu za mila na desturi ya Kisukuma, ulikuwa ukienda kutafuta mvua, ukaambiwa mgeni wako utakutana naye njiani, maana yake ujue ile ni ile mvua ambayo umekuja kuitafuta. Mtakapokutana mgeni wenu, msiende kwenye mji wowote ule kwenda kujificha. Inabidi mtembee naye mpaka mtakapofika nyumbani. Baadaye wale jamaa wakawa wameondoka. Wakatembea, walipofika Mwabuki, mvua ikaanza kunyesha. Ilikuwa ni mvua kubwa yenye upepo mkubwa sana, jumla na mawe. Baada ya kuanza kunyesha, ile mvua ilivyozidi ule upepo, wakaona kwamba haiwezekani, hatuwezi tukatembea na mvua kubwa hivi. Kwa sababu wao sasa wakawa wanafikiria tumeambiwa mgeni, hii tena mvua. Wakasahau kwamba walichokuwa wamekwenda kutafuta ni mvua na ndio mgeni huyo waliyekutana naye. Ikabidi waende kwenye mji mmoja. Baada ya kwenda kwenye ule mji kwenda kujikinga ile mvua, ile mvua ikakatika pale pale.
Pale pale.
Ikabidi sasa wakaenda kukusanyika kwenye kile kijiji, wakaja moja kwa moja mpaka pale Igokero. Baada ya kufika wakamwambia mzee, tumetembea mbona hatujakutana ile mgeni? Alafu tumefika hata mpaka nyumbani, mbona mvua haijanyesha? Akamwambia ile mzee, wakati mnafika njiani hamkukutana na mvua? Wakasema tulikutana. Mlifanyaje? Ile mvua ilitunyesha ilikuwa ni kubwa mno, upepo ulikuwa mkubwa, ikabidi tuende kwenye mji wa mtu. Tukawa tumeenda kujificha pale ili tusilowane. Baada ya kufika pale kilitokea nini? Ile mvua ilikatika. Akamwambia yule mzee kwamba sasa nyinyi ile miko mmeivuka. Unaona sasa? Ndio maana mimi niliwaambia kwamba nyinyi muendelee tu na safari, msijikinge. Lakini nyinyi mkaamua kujikinga, maana yake mmevunja yale masharti. Tutafanya sasa mzee, wakati sisi tumeshatoa na vyakula vyetu na ile mvua haijanyesha. Akamwambia yule mzee, wewe ukivunja masharti hakuna kinachotokea, maana yake umevunja ule mwiko. Hiyo ni hasara kwenu. Wale mabwana wakaenda kukusanyana kule, kwa sababu walikuwemo watu wengine wasomi wasomi kidogo, ikabidi waripoti polisi Ngudu.
Polisi wakaenda.
Baada ya kuripoti polisi, wakapiga simu mkoani, wakaja moja kwa moja maaskari kutoka mkoani mpaka mle kwenye ule ufalme kwa Mtemi Ngalula. Mara tu kidogo tukaona gari zinakuja, akafika wakamkamata yule mzee, wakamleta mpaka mjini. Baada ya kumfikisha mjini, wakampeleka Butimba.
Butimba akafungwa gerezani au
Akawa amewekwa gerezani, akahukumiwa miezi 6. Baada ya kuhukumiwa ile miezi 6, sasa yule mkuu wa lile gereza ambaye ni bwana jela akawa alikuwa hayupo. Baada ya kuja kama siku mbili, akaambiwa kwamba kuna mzee mmoja, nasikia kwamba kuna watu waliwadanganya kwamba kuna mvua itanyesha. Ile mvua haikunyesha, amekamatwa yuko hapa gerezani. Yule bwana jela ikabidi hebu niitieni yule mzee. Akamuita yule mzee Ngalula, akaja mpaka pale wakasalimiana. Akamuuliza, hivi wewe mzee una uwezo kweli wa kuleta ile mvua? Yule mzee akamwambia, mimi uwezo huu ninao. Unao? Akamwambia ndio. Na kudhibitisha kwamba huu uwezo ninao wa kuleta mvua, basi ninaomba wafungwa wote mwaruhusu wachimbe
Wachimbe?
mashimo. Yule bwana jela akamwambia wagonge kengele, wafungwa wote wakatoka. Unaona? Akamwambia wafungwa wote wachukue majembe waanze kuchimba mashimo. Wakaanza kuchimba mashimo, akamwambia tena chimbeni tu viazi mtakavyotaka nyinyi wenyewe. Wakachimba yale mashimo mpaka yule bwana jela akaona sasa haya mashimo yametosha. Unaona? Akamwambia bwana jela, hebu subiri kwanza mzee. Akampigia simu mkuu wa mkoa. Unaona, mkuu wa mkoa akawa amekuja na yeye pale wakawa na yule bwana jela. Akamwambia sasa mkuu wa mkoa, nimekupigia simu kwa sababu ya kitu hiki. Nataka tuangalie tukio la huyu mzee aliyefungwa hapa. Mkuu wa mkoa na yeye akawa amekaa pale. Unaona? Baadaye alivyomaliza kuchimba yale mashimo, akawaambia sasa naomba kile kiti cha kizamani ambao kwa Kisukuma tunaita nzule. Kwa sababu kipindi hicho maeneo ya Butimba kulikuwa na Wasukuma wengi. Vile viti vilikuwa ni vitu vya kawaida tu kwa Wasukuma kukalia. Wakatafuta kile kiti kilikuwa kimepatikana kwa jirani, wakaleta pale gerezani wakaweka. Yule mzee akamwambia basi kiwekeni pale nje. Wakaweka kile kiti pale, yule mzee akawa amekaa. Baada ya kukaa yule mzee Akaomba chungu, kikaenda kununua chungu kikaletwa akaweka pale. Kwa sababu yule mzee alikuwa anatembea jumla, alikuwa anajifunga ile nguo yake nyeusi kiunoni. Akafungua ile nguo yake kwenye pindo, akatoa dawa akaweka kwenye yale maji. Baada ya kuweka kwenye yale maji, yale maji yakaanza kuchemka. Baada ya kuanza kuchemka yale maji pole pole, mara kidogo yakaanza kuzidi kuchemka, yakaanza kutengeneza yale mapovu sasa. Baada ya kuanza kutengeneza yale mapovu kwenye yale maji, mawingu yakaanza kutokeza kidogo kidogo. Yale maji yanazidi kuchemka tu, mawingu yakaanza kuzidi, yale maji yakaanza kugeuka sasa. Kutoka kwenye yale mapovu meupe yakaanza kubadilika yale mapovu meusi. Ndipo sasa wingu likaanza kutanda lile zito. Baadaye kile chungu, wale wanaangalia tu. Baadaye kile chungu kikaanza kumwagikia yale maji. Kilivyoanza kumwagikia tu, mvua na yenyewe ikaanza kushuka pole pole. Inadondoka. Kile chungu kinazidi kumwagikia tu. Baadaye sasa ndipo ikashuka mvua kubwa ambayo ilinyesha mpaka yale mashimo yote yakajaa yakawa yanamwagikia. Mpaka mwisho wake mkuu wa mkoa akamwambia, mzee sasa umetosha. Yule mzee amekaa pale pale kwenye kiti. Mzee umetosha sasa, mvua ikatika kwa sababu mashimo huko yameshajaa. Mzee amewaangalia tu. Mvua inaendelea kunyesha tu. Ikanyesha mashimo yote yakawa yamejaa pale Butimba pale yakawa yamejaa maji. Mwisho wake sasa akasema yule mkuu wa gereza, sasa mzee sasa acha. Alivyomaliza yule mzee akachukua kile chungu akakifunika ghafla. Akakichukua kile chungu akakifunika. Alivyokifunika tu kile chungu, ile mvua ikakatika.
Ikakatika.
Ikakatika. Sasa ikabidi sasa atoke mkuu wa mkoa na yule bwana jela kwenda kumwangalia yule mzee pale. Kwamba ile mzee, ile mvua ilikuwa inanyesha kubwa namna hii na upepo, na amekaa pale nje, alikuwa halowani. Baada ya kwenda kumkuta yule mzee amekaa pale, ni mkavu, sehemu aliyokaa kiti chenyewe kikavu, wala yeye mwenyewe hajaroana. Na sehemu ile alikuwa amekaa yeye ni pakavu kabisa, ile mvua imezunguka. Ndio tukio la kwanza alilofanya yule mzee.
Ehe, tukio lingine
Kilichofanyika sasa, mkuu wa mkoa ikabidi amwachie. Akaachiwa huru, akaletwa na gari mpaka pale nyumbani. Unaona. Tukio lingine alilofanya ni pale pale kwenye kijiji cha Igokero. Yule mzee alikuwa anapenda kunywa pombe hizi za kienyeji ambazo wanaita kindi. Siku moja akawa ametoka mle, ni mfalme ambaye alikuwa analindwa na watu. Lakini ilikuwa inafikia sehemu alivyokuwa anajiamini anatoka peke yake. Unaona? Anatoka peke yake, anatembea, anakwenda kwenye pombe, anakunywa na anarudi. Na alivyokuwa akirudi lazima afike nyumbani. Unaona, akishafika nyumbani kuna mjomba ambaye alikuwa anamwambia kumsindikiza. Anamsindikiza nyumbani kwetu.
nyumbani kwenu au
Anamsindikiza mjomba mpaka mle kwenye ule ufalme. Unaona? Baadaye yule mfalme baada siku moja akawa ametoka. Ameenda kunywa pombe kijijini. Kaenda kunywa zake pombe huko, akatoka kule kwenye muda kama wa saa 2. Amelewa sasa, amelewa kabisa. Akapita sehemu kulikuwa na grupu la vijana hawa huni hawa. Unaona, kwa sababu huu huni sio kwamba umeanza leo. Toka zamani kuna vijana walikuwa wanavuta bangi. Unaona? Walikuwa wanatafuna zile mbegu za bangi zile. Zile mbegu za, kuna mbegu fulani walikuwa wanachukua za tumbaku. Wanasaga zile mbegu za tumbaku, wanakuwa wanaweka kama vile ugoro. Unaona? Ambayo ilikuwa ni kemikali kali sana ambayo walikuwa wanatumia. Walikuwa wanavuta hii diesel. Wanavuta diesel kwenye pua. Baada ya kupita yule mzee kwenye yale maeneo, kumbe vijana wana siku nyingi walikuwa wamemtekeshea yule mzee.
wamemtegeshea
Walikuwa wamemtekeshea, walikuwa wameponda ponda pilipili zile ndogo ndogo, kwa Kisukuma tunaita pilipili, kwa Kiswahili wanaita pilipili kichaa. Twetu pitie andoni tudogo tudogo tukali sana. Wameponda ponda kwa wamejaza kwenye makopo, alafu wametoboa ile mifuniko. Yule mzee wakati anafika yale maeneo anataka kupita, wakabonyeza yale makopo wakamwagia pilipili machoni. Yaani tu ni upuuzi upuuzi tu kutaka tu kumkomesha yule mzee. Basi yule mzee alivyomwagia pilipili, akaja hivyo vile mzee analalamika mpaka pale nyumbani, akamwambia mjomba, kuna vijana wamenimwagia pilipili. Ndio kweli kumtazama kulikuwa na zile mbegu za zile rangi ile ya pilipili ile ambayo iliyosagwa ile. Mzee macho sasa yamekuwa mekundu hayaoni. Unaona? Akatoka mjomba, ikabidi amshike mkono sasa. Akampeleka mpaka mle pale kwake. Baada ya kumfikisha yule mzee, alivyofika mjomba akarudi akakaa nyumbani. Kesho yake zikapigwa ngoma, kwa sababu kulikuwa na sheria, inapopigwa ngoma kwa mfalme, maana yake ni kama sasa hivi wanapiga kwenye vijiji wanasema ikipigwa kipenga unaalikwa. Maana yake zikipigwa zile ngoma kila mwana kijiji lazima ajue kwamba kuna ujumbe kwa mfalme. Kesho yake asubuhi zikapigwa ngoma. Zilivyopigwa zile ngoma, watu ikabidi sasa waende wote. Baada ya kufika pale, yule mzee akawaambiaje, jameni, kilichotokea jana kuna watoto wenu wamenimwagia pilipili. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni watoto gani waliomwagia pilipili? Akasema yule mzee, mchague machaguo haya mawili, kila mji madebe matatu ya mahindi.
mawili. Hey.
Sasa wananchi wote wakawa wamekaa kimya kwa sababu walikuwa wanamjua. Akamwambia kama hamtaki, hebu tazameni kule.
Akaonyesha kwenye eneo moja kulikuwa na mashamba ya shule ambayo kulikuwa nalima pamba. Unaona, akamwambia hebu tazameni kule. Baada ya wananchi kugeuka kutazama kule, kilichoonekana kwenye yale mashamba badala ya pamba walikuwa ni simba wengi sana, wengine walishakonda wenye njaa. Akamwambia sasa nitakachokifanya mimi nitahama. Tatoka hapa taenda sehemu nyingine ambayo kuna bulima ambayo inaitwa Bulima ya Nkilo, ambapo kivuka hizi wa Victoria sehemu ya Misungwi kulikuwa na sehemu ambayo ilikuwa ni kavu. Baadaye baada ya kunyesha ile mvua ya uhuru, maji yalijaa ikawa limetengenezwa ziwa, lakini pale watu walikuwa wanapita tu wanatembea. Kile kijiji cha pili ambacho kiko nyuma ya lile ziwa, akamwambia nitahamia kule. Baada ya kuhamia kule, nitakachokifanya tawaacha wa simba watafune, hakuna atakayebaki hata huyu. Na kweli baada ya kuwatazama wale simba walikuwa wanaonekana ni ambao simba wenye njaa tena ni wakali, wanalazimisha kuja. Basi ikabidi wananchi wakubaliana kuchanga madebe. Ikabidi waanze kuchanga kupeleka kwenye ule ufalme. Wakawa kila kaya inachukua madebe matatu wanapeleka. Yule mzee akawa ametoa onyo kwa njia hiyo. Ndio tukio lake alilofanya la pili.
Sasa kuleta simba alikuwa hatari.
Ilikuwa sio kwamba yule mzee alikuwa ni hatari tu, kwa sababu nyumbani kwako ulikuwa ukifika kwenye ule ufalme ambao mpaka sasa hivi upo, hiyo sehemu ya Igokero kwa Mtemi Ngarura. Pale pale ukishafika mwanzo, yeye amejenga katikati ya mlima. Pale mwanzoni kulikuwa na zizi la ng'ombe. Kwenye lile zizi la ng'ombe, wanapoingilia ng'ombe pale ulikuwa na mti. Ukifika pale pale kwenye ile zizi la ng'ombe kulikuwa na chui ambaye alikuwa anakaa pale kwenye zile ng'ombe.
Chui.
Chui ambaye kazi yake sasa ilikuwa ni kulinda zile ng'ombe. Unaona? Ukishatoka hapo unapandisha zile, kulikuwa na ngazi zimetengenezwa za mawe kwenda sasa kwenye ule mji wake pale. Ulikuwa ukifika kwenye ule uwanja unakutana simba amekaa katikati ya uwanja, ambaye alikuwa ni simba wa kiume mkubwa sana, amekaa pale.
Hayo madawa alishafariki.
Huyo mzee ameshafariki.
Dawa zake ziko wapi?
Yule mzee baada ya kufariki ilibidi ule ufalme akachukua mwanae. Na baada ya mwanae kufariki ikabidi ule ufalme amwachie mjukuu, ambaye mjukuu mpaka sasa hivi yupo.
Yuko mpaka sasa hivi.
Yuko hai.
Huko huko.
Yuko pale pale.
Bado anaendeleza hivyo vitu.
Bado naendeleza. Kwa sababu ule ufalme ulitokea na mgogoro fulani, kwa sababu kulikuwa na yule mfalme Ngarura. Ule ufalme alichukua alikuwa ni mtoto wa Mkwirima ambao hakustahili kuchukua ule ufalme. Ilikuwa kwamba achukue mtoto wa kijana wa pale. Sasa babu yake akampa mtoto wa Mkwirima ule ufalme. Sasa baada ya kufariki yule mzee alivyochukua na yule mtoto wake alivyofariki, wakawa sasa wanalazimisha ule ufalme urudi kule kwenye ile koo ya wanaume, kwamba sababu mtoto wa mwanamke hawezi kuwa mfalme, lazima awe mfalme mtoto wa mwanaume. Wakawa wanalazimisha sasa. Lakini yule mke wa mfalme Ngarura ambaye kuna bibi mmoja alikuwa anaitwa Mwanigigo, yule bibi akawa amekataa. Kwa sababu ufalme ilikuwa ni ile ndeji, wote tunaita ndeji. Ndeji ni kile kichwa cha mfalme. Kichwa cha mfalme anapokufa lazima kile kichwa kibaki. Unaona, kama ule ufalme wa nani? Ufalme huu ambao ufalme kuna falme kama vile tatu. Kuna ufalme mwingine kwenye madawa, kuna ufalme huo wa kawaida ambao sasa hivi ndio tunaita urais. Unakuwa kwamba rais ambaye ndio alikuwa ni mfalme wa maeneo husika, ambao sasa hivi wengi wanasema ni mamea, kama vile wakuu wa mikoa. Sababu mfalme alikuwa ni mkuu wa mkoa, kila eneo kulikuwa na mfalme ambaye sasa hivi ni wakuu wa mikoa, sasa mamea. Unaona, kila mtu alikuwa anawakilisha. Walikuwa na wao, inapotokea tatizo fulani anamwambia ile mfalme mwingine, wanawasiliana. Vile vile walikuwa wanatumiana majaribu. Unaona, mfalme anaweza akatamka tu kwamba mfalme fulani, mwaka huu kwenye ufalme wako wote mtaugua upele. Na kweli kwenye ule ufalme aliotamka watu wote wanaugua upele. Baadaye ile mfalme wa kule naye anatamka, ase mwaka huu bana kwenu mvua hainyeshi, mtakuwa na shida sana. Na kweli mvua hainyeshi. Ndio wale ufalme walivyokuwa naishi. Baada ya yule mama sasa wao kulazimisha kwamba ule ufalme urudi kwa mwanaume, yule mama akawa amekataa, ambaye ni mke sasa wa Ngarura mwenyewe, akasema kwamba ufalme hauwezi kurudi huko. Sasa ikawa ni jinsi yule mjukuu sasa, kwa sababu alikuwa anapovuta ile mvua, wale ambao walikuwa wanataka ule ufalme wa mwanaume ambao ule ufalme halisi, wanaikata ile mvua. Unaona sasa wanaizuia ili isinyeshe maeneo ya Igokero, kuanzia Misungwi kuja Igokero hadi Nyahiti. Unaona ile mvua inakatwa, inanyesha tu maeneo yale kule. Yule mama akamfuata yule jamaa akamwambia, yule shemeji yake akamwambia, shemeji, Haya maswala ya mjukuu wangu kuita mvua alafu unaizuia, uache kuanzia leo. Yule bwana, yule bibi sasa kaamua kuiita mwenyewe ile mvua. Baada ya kuiita, shemeji yake akaikata ile mvua. Alichokifanya yule bibi, akatuma radi kwa shemeji yake. Ikafika ikapita kati kati ya nyumba walipokuwa wamekaa. Ikadondosha barua. Baada ya kudondosha barua pale, ile radi ikanyanyuka kuinuka juu. Wakati hivyo nyanyuka ilivyofika juu ya paa, ikajikunguta yale mabawa, ikaachia moto, ile nyumba ikaanza kuungua. Ikateketea ile nyumba yote, wakakimbia mle ndani, wakatoka mle ndani wanakimbia, lakini ile barua haikuungua. Watu wakaja wakasoma ile barua, anampa onyo kwamba siku nyingine isitokee kuzuia mvua ninapoita mimi. Ikabidi yule ufalme abaki nao yule mama mpaka amekufa, ana ile ndeji wanaita kwa Kisukuma ndeji ya ule ufalme.
Umenitajia radi hapo. Hem, tuongea hapo sababu pembeni uliniambia radi pia kuna ziko zile za kishirikina kama hizo ambazo na zenyewe waga zina namna ya kutumwa katika sehemu tofauti tofauti na kwa sababu tofauti tofauti. Hilo lenyewe liko vipi kwanza?
Radi kwa kawaida wanasayansi wanasema kwamba radi ni mgongano wa mawingu. Lakini kitaalamu, kimila na desturi kama sisi Wasukuma, radi ni kitu cha kutengeneza kwa madawa. Sababu radi ambazo ziko kwenye kabila la Wasukuma ambazo ndio zilikuwa kwenye falme. Radi ni mnyama mmoja ambaye alikuwa anafanana kidogo na jogoo. Kama unavyoona jogoo, lakini kasoro yake kichwa ni kile kile na lile linanila katikati ya kichwa chake ni kama vile unavyomuona jogoo tu. Lakini tofauti ni miguu. Miguu yake ana vidole vitatu, ambaye hawezi kusimama akanyosha vile vidole vyake, anakuwa amekunja vile vidole, kwa sababu vidole vyake vinakuwa ni vifupi na kucha ndefu. Unaona sasa, ambaye ni kama unavyomuona kama vile kuku, lakini ule ni moto. Unaona sasa, unatengenezwa kwa madawa, unatengenezwa ule moto unakusanywa, unapozwa ile mwanga wa moto, unatengenezwa kama kuku. Unaona, ambao sasa sehemu wanapoishi unakuta lile jiwe katikati limechongwa kama vile dirisha, alafu anakaa mle ndani. Inapotokea sasa kwamba labda kuna tatizo kwamba mtu anaweza kutuma radi, yule radi anaamrishwa kutumia maji. Unaona, unaweza ukaweka nani pale, ukaweka chungu pale. Ukishaweka chungu, unachukua dawa zako pale, umekaa kwenye kile kiti ambayo wanaita chanzure. Unaona sehemu kulikuwa na mti mmoja ambao unaita lenti lambula. Yaani huo mti ulikuwa ni mkubwa sana, ambao ule mti unakuwa ni sehemu ya kuitia mvua. Unaona sasa, ukishaweka kile chungu pale, unaweka ile dawa pale, unaandika alama ya msalaba. Ukishaandika alama ya msalaba, unaleta dawa nyingine nyekundu. Unaona, unainyunyuzia pale katikati sasa. Ukishanyunyuzia pale katikati, unamwamrisha sasa radi kutoka sehemu anapoishi kwamba we radi wangu ambaye unaishi sehemu fulani, na kuagiza nenda sehemu fulani, kuna mtu kafanye hivi na hivi bila kumtamka hata jina. Nenda kafanye hiki, halafu urudi. Ukishamnyunyuzia tu ile dawa pale katikati, unastukia kuna alama inatokea katikati ya yale maji, kama alama ya radi, vile radi inavyopiga ile ya kawaida. Ikishapiga yule radi ananyanyuka sasa. Unaona, anapiga ule mwanga sasa, ule mwanga mwekundu. Unaona ardhi yote inakuwa nyekundu, yule radi anakwenda. Unaona, anakwenda mpaka sehemu aliyotumwa. Akishafika anafanya tukio. Unaona sasa, akishamaliza tukio anageuza kurudi. Unaona, akishageuza kurudi anaonekana kwenye wewe unatazama kwenye maji, anaonekana kwenye maji kama vile mshale sasa unakuja. Unaangalia sasa. Ukishafika ule mshale katikati ulipoweka ile dawa, inabidi ugeuze ile chungu haraka kuifunika. Unaona, manake unamzuia asije pale ulipo, arudi maeneo ambapo anapoishi. Ndipo radi anavyotumika kwenye kazi.
Ukichelewa kuzungusha iko chungu
Manake ukichelewa kukifunika kile chungu, anarudi kwako wewe. Manake anakuja kuzuru wewe.
wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ina maana sasa kuna radi za aina mbili. Kuna ile ya Mungu na ya kwenu nyinyi. Wewe una radi?
Mimi radi ni dawa.
Yaani unaweza ukatengeneza.
Radi unatengeneza ambazo ni dawa, lakini lazima uwe na yule, huwa tunatengeneza yule mnyama, lazima unakuwa naye.
Huyo mnyama yupo.
Huyo mnyama yupo nyumbani.
Unaweza kutengeneza radi.
Kwa baba yangu mdogo. Na uwezo wa kutengeneza, naona kwenda kwa baba yangu mdogo. Kama kuna labda anataka kutengeneza radi, huwa nakwenda pale kwa baba yangu mdogo ambaye naye nakwenda naingia kwenye ule mti, natengeneza dawa, natengeneza radi kama kawaida. Na naweza kumtuma na kumzuia wakati anarudi. Lakini mtu mwingine hata ukimpa hiyo dawa hawezi kuitengeneza, hata kama atatengeneza lazima ile radi ya mzuru mpaka uwe wa kwenye eneo hilo la mvua wanaita. Yaani mtu.